Kuoneka ta atumia watu maũndũ macio marwarana.
Macio rĩ nĩ maũndũ mena gĩtũmi mũno. We ambai mũrũgame ũguo na njarie yakwa.
Ĩĩ.
Athuri mũrĩega?
Tũrĩega.
Nĩ mwambĩtĩria na nĩ muĩ wega gũkũ ndaugire gũtirĩ press conference na mwoka mwĩvithĩte. Mwanyita.
Never seen that document. Na nĩ tũkwenda kuona document ĩyo tumenye nĩ ndũĩ kĩ thĩinĩ wayo.
Mathie makeithanagia o ũguo marageithania na makiria muno magitukurie bururi witu na nitugucokia ngatho muno. Riu tukuga ni wega voiceless na nitukuhoya munene wa bururi ni akuigua uhoro ucio na maundu macio twakimuria na gitio
Yes. Yes.
Tondu
Na part ina nĩ yagĩrĩire gwĩkĩrwo hinya na nĩ area ĩrĩkũ ĩra touch thĩinĩ wa mwananchi witũ wa Kirinyaga County, mwananchi witũ nĩ ĩrabutia county iria twĩ nacio, nĩ ĩrabutia resources iria Ngai atũnengeretie, kana ĩraria ũhoro wa maũndũ tũtakwe na kuelewa nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ enyewe tũbote kwĩthomera the document nĩgetha tumenye where do we comment.
Na tũrarekererio ũguo nĩkĩ? Hiyo ndio swali namwambia. Kwa nini hiyo mambo tuwega Mwaniki Nyaga kana Joe Nyaga utekaroro ndure muthuri ucio arugamire ruriri, arugamire Mount Kenya na niguo ati kumenyeke umuthi bishops and pastors of Kirinyaga kuri undu meka atia makiuga kana tubititie na Biblia ambayo inatakiwa tusome, lakini kuna shida hatujapata kuona nakala yeyote ya BBI. Hata mimi nikiwa chairman wa forum hii sijaipata kuiona. Na tunasikia kuna watu wanaenda wakifundisha watu, wanawafundisha nini? Tulisema tupewe tujisomee. Hata kama ni shosho akiwa anajua kusoma ajisomee, na kama ajui ataita kaguka mtoto amsomee apate kuelewa. La, hatutaki mambo ya kusomewa. Ya pili, hatutaki kuharakishwa. Tuisome, tuichambue, tusiharakishwe. Tungojee hata kama ni 22 tuweke sanduku la referendum pale, tuchague viongozi na sanduku la saba liwe la referendum tukichagua viongozi. Sababu Kenya haina pesa. BBI itatumia 14 billion. Elections za kuja zitumie 14 billion. Hiyo pesa na watoto wetu wako na shida za kazi. Tunafanya nini? Wachungaji tunafanya nini? Tunaharibu. Uchumi wetu ni mbaya. Watoto wetu wana kazi. Na ndio mategemeo yetu tukizeeka kama wazee.
Wengi wamesomesha, wengi wameanza vikundi vikundi vya kusomesha, lakini mimi kama katibu sijawahi kupata hiyo document niweze kujisomea mwenyewe, ili nao wachungaji pamoja na chairman wetu tuweze kuwafikia wengi. Na changamoto tulicho nacho ni hiki: katika BBI ambaye hatujawahi kuiona imehusika na nini na nini ndani yake. Imeweza kuguza mambo ya agriculture kweli. Wakulima wetu wana mashida mengi. Tuangalie huku Kirinyaga ni wakulima, kule Mwea kuna mchele, sehemu yetu ya katikati kuna kahawa, sehemu yetu ya pande ya juu karibu na Mount Kenya ni kunahusika na mambo ya majani. Je, BBI imegusia vipi kuhusu mkulima? Na tukiangalia kabisa tunaona Kenya hii, the backbone of Kenya ni ukulima, the agriculture. Has it touched? Imehusika kweli na mambo ya viazi, mambo ya mahindi, mambo ya maharagwe? Mkulima atafaidika nini na BBI? Kwa hivyo ni maombi yetu sisi kama viongozi tuweze kuletewa hiyo document, tuielewe, tuichambue kama vile tulifanyiwa na mambo ya katiba. Tuliichambua katiba tukaielewa na diposa tukaipitisha kwa sababu tulielewa.